Tumeona minong'ono, lakini hatuishangai sana, maana hata kipindi cha nyuma Mheshimiwa Kikwete kipindi yuko madarakani malalamiko yalikuwa makubwa sana, na yeye baada ya kuondoka alipoletwa Mheshimiwa marehemu Magufuli, matusi yalizidi kiasi kikubwa sana, na maskini mpaka mzee wa watu anaenda kuzikwa bado matusi yalikuwa ni makubwa sana. Amekuja mchapakazi mwingine mwanamke ndo wa kwanza Tanzania, tunaona malalamiko yanakuwa makubwa huku na huku, lakini kwamba malalamiko haya asilimia kubwa ni malalamiko ambayo hayana faida, kwa sababu wewe kama ni mtu mzima unapotaka kutoa ushauri kwenye serikali husika, kuna njia ambazo zitatumika, njia za busara. Hata babako unapotaka kumfikishia jambo, ni lazima utafute njia namna gani utamfikishia babako ujumbe, au mamako utamfikishia namna gani ujumbe. Kwa hiyo nikiwa na lengo kuu moja, wale ambao wamejikita mitandaoni huko, wamekaa kazi yao ni kuponda tu kazi za serikali ya awamu hii ya mama yetu Samia, tuwaombe tu watafute kazi nyingine za kufanya kama hawaoni, au tutawasaidia, tutawapa hata miwani wavae waweze kuona mambo yanayofanywa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kiukweli tukija katika uhalisia ni muda mchache sana, sio wakati wa kuanza kumtupia vijembe na kuanza kumlaumu. Huu ni wakati wa kujenga. Ndio kwanza tuko kwenye msingi, miezi 9 wala si mwaka, ndio kwanza tuko kwenye msingi. Fikiria hata wewe mwenyewe ukioa, siku za mwanzo za ndoa unaambiwa huwezi utaitwa bibi harusi au bwana harusi baada ya wewe kujifungua. Na kujifungua mwanamke hapo mpaka apate mimba, itunge si miezi 9 ipite, baada ya kupita azaliwe mtoto, pale kidogo bwana harusi na bibi harusi kidogo unakuwa unapungua. Sembuse Mheshimiwa Rais kwa muda mchache kabisa huu mnaanza kumlaumu, inakuwa haileti maana na tunashindwa kuwa wazalendo. Kwa mimi niombe tu Watanzania ambao wamejikita kwenye mitandao, kama hawana kazi ya kufanya watafute kazi ya kufanya, kwamba mwisho wa siku sio make finali yuko uzeeni. Mwisho wa siku naweza mkajisahau kwenye mitandao, mkajikuta hamfanyi kitu chochote kwa sababu mmekaa tu hamfanyi kazi, kazi yenu ni kupiga mdomo. Mnafika uzee hauna chochote, ukiangalia kazi yako ilikuwa ni kuponda tu serikali, ilikuwa kukanyaga tu serikali. Kwa hiyo nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba sisi kama vijana wa Kigamboni Forum tuko pamoja na yeye, tunamuunga mkono kwa yale mambo ambayo anayoyafanya, asikate tamaa na watu kama hawa. Na leo hii jambo ambalo limeweza kutuleta hapa ni moja tu. Nchi bila kiongozi wa dini ni changamoto. Kiongozi wa dini anaposhirikiana na mamlaka, hakika nchi ama na mamlaka husika, nikimaanisha serikali, mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu kiongozi wa dini analea imani za watu. Kiongozi wa dini akisema hiki, asilimia kubwa ama pati ya watu wakubwa wanamwamini, hata kama akizungumza uongo wanamwamini, wanachukulia kile kitu kama ni kweli. Hatujafurahishwa na kitendo ambacho kimeweza kujitokeza jana kwa ndugu yetu, kila mtu anamjua. Hatujafurahishwa hata kidogo sisi kama vijana wa Kigamboni Forum. Yeye ni kiongozi wa dini, ni mtu namba moja ambaye anayepaswa kwenda kupeleka ushauri kwa mama, kwenda kupeleka jambo lolote kwa mama. Mama, kuna 1 2 3 4 5, ili nchi yetu iweze kufika mbele. Turudi nyuma tu hapa, miezi 10 nyuma, kipindi cha Dr. Magufuli hatukuona mvurugano huu. Kipindi cha Dr. Magufuli mambo yote, wote walikuwa kimya, hakukuwa huyu anasema hiki, huyu alikuwa labda huyu anasema hichi. Hapana, wote walikuwa na kitu kimoja na jambo lilikuwa linakwenda. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa dini, msitumie makanisa na misikiti kuwagawa watu. Msitumie makanisa na misikiti. Tunaomba sisi kama vijana, tunaomba, tuko chini ya miguu yenu. Msitumie makanisa na misikiti kuwagawa watu. Sisi tunahitaji amani kwenye nchi yetu. Sisi tunahitaji maendeleo kwenye nchi yetu. Mama yetu ndo kwanza kaingia kwenye madaraka. Nyinyi ndo watu wa mbele kabisa wa kuweza kumshika mkono kama ulivyoweza kumshika Mheshimiwa Rais Magufuli. Kama ulivyoweza kumshika yeye, basi na sisi tunaomba na mama yetu mumshike mkono hivyo hivyo. Tunawaomba shime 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 shime, kwa sababu bila kiongozi wa dini nchi bado haijasimama. Viongozi wa dini ni watu ambao tunawategemea sana. Tunawaomba msitumike vibaya na wanasiasa.
Hakuna kiongozi wa dini asiyejua nini maana ya siasa, na nchi nyingi zilizoharibika ni kwa sababu ya siasa. Kwa tunawaomba msishikwe mikono na wanasiasa, angalieni maslahi mapana ya nchi yenu. Hiki kipindi sio kipindi cha visasi. Hichi kipindi sio kipindi cha kwanza kuvutana mashati. Tukija hata kwenye mfumo mdogo tu mambo ya kodi, japokuwa ndugu yangu atakuja kuyafafanua zaidi. Tulikuwa kwenye issue ya task force. Tulikuwa tunafosiana issue ya kulipa kodi, lakini ndugu yangu atakuja kueleza ni namna gani serikali iliweza kupiga hatua kwenye swala hili la kodi na tumeweza kufikia hatua fulani. Kwa hiyo mimi langu lilikuwa ni hilo tu, niwaombe sana, narudia kuwaomba viongozi wa dini, dini zote zilizopo hapa Tanzania, tushirikiane, tumunge mkono rais wetu, tusianze kupigana vijembe. Msione kama mama ni mtu ambaye ni dhaifu. Huyu si dhaifu, huyu ni rais. Amesimama kama rais unayemwamini wewe, na yeye kasimama kama ni rais. Msichukulie kwa kuwa ni mwanamke kashakuja tufanye vile ambavyo tunavyotaka. Tuliona baadhi ya vyama vya siasa kipindi cha kati, baada ya kuona Mheshimiwa Magufuli ndo kashafariki, wakaanza wao sasa kuja juu. Hilo sio lengo na makusudio. Sisi tunataka amani, tunataka maelewano ili nchi yetu yaende. Kama mnaweza kuona, mshaambiwa ambao mnadai kama katiba mpya, mshaambiwa jamani, ngoja kwanza tuweke mambo yote vizuri. Hayo mambo mengine huko yatakuja. Tutengeneze kwanza msingi wa nyumba. Hata tunapokuja kujadili mambo mengine, nyumbani kwetu mambo yako vizuri. Kwa hiyo tunawaomba tena wanasiasa, tunawaomba na viongozi wa dini, tunawaombe shime shime, tunawaomba tafadhalini, msitumike vibaya. Mnatupoteza na mtatupoteza. Sisi ni vijana wa kimaskini. Maskini Tanzania tuko wengi, na sisi tunatarajia serikali yetu ifanye mambo na sisi tuweze kunufaika.
Sisi hapa tumekuja kuzungumza kama vijana Kigamboni Jamii Forum. Kwanza kabisa tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya mpaka leo. Tunasema ni takriban kama siku 100, lakini kazi aliyoianza ni kazi kubwa ya kupongezwa.